Ningependa kuwaelekeza namna au jinsi ya kutengeneza dawa ya kutoa michirizi kwa wale ambao wana michirizi inawasumbua, wana michirizi tumboni, wana michirizi kwenye mapaja, wana michirizi kwenye mikono. Unakuta mtu yani kila akivaa yeye anavaa nguo ya mikono mirefu, akivaa anavaa suruali, hawezi kuvaa kimini. Basi hii ni inatoa kabisa kabisa kabisa. Sasa ningependa au ningekuomba uungane na mimi mwanzo hadi mwisho ili nipate kukuelekeza unielewe. Kitu cha kwanza sasa unatakiwa uwe na asali. Asali yenyewe sio asali asali tu. Asali inatakiwa iwe asali mbichi na iwe safi, isiwe na matakataka. Hii hapa. Kitu kingine unatakiwa uwe na baking powder. Baking powder ambayo inatakiwa ni hii hapa. Sio kuna, yani ziko za aina nyingi. Kuna ile ambayo ina kasha la kijani, hiyo haitakiwi. Kuna ile ambayo ina kasha jeupe, hiyo haitakiwi. Ambayo inatakiwa ni hii ambayo ina blue na nyekundu huku juu, imeandikwa Simba. Hiyo ndio inayotakiwa. Ukichukua ingine isipokuletea matokeo usilalamike. Pia unatakiwa uwe na kikombe na kijiko. Sasa tunafanyaje sasa kuchanganya dawa yetu? Unachanganya vipi sasa? Unatakiwa kama asali ni kijiko kimoja, basi na baking powder iwe kijiko kimoja. Lakini wewe unaangalia na ukubwa wa eneo lako, sehemu ambapo utapaka kwenye michirizi. Kama ni mnene, nahisi utatumia hata vijiko vitatu. Kama ni mwembamba kama mimi, kijiko kimoja kinanitosha. Kwa mungeniua mimi. Unamimina baking powder yako. Kama ni kijiko kimoja, basi na asali iwe kijiko kimoja. Na asali unaweka kijiko kimoja. Yes. Kisha unachanganya. Changanya, changanya, changanya mpaka uhakikishe ule unga unga umeshachanganyikana na asali. Changanya, changanya. Ukishamaliza mkorogo wako sasa unatakiwa kupaka. Sasa mimi sijui utakaa chumbani kwako, utaenda bafuni, utapakia wapi, sijajua. Ila unatakiwa uwe unachovya na vidole vyako kama hivi, unachovya hivi.
Kwa mfano unaelezea kwa mfano eneo specific.
Eneo la mchanga. Unachovya kwenye kiganja chako hivi. Unaanza kupaka sehemu ambapo kuna michirizi. Kwa mfano hapa ndo mkono wangu una michirizi. Unaanza kupaka. Unasugua sugua kidogo, unasugua sugua.
Bahati nzuri mi mkono wangu hauna michirizi. Unasugua, kama ni kwenye mapaja pia utasugua hivi hivi, kama ni kwenye shingo, kama ni kwenye makwapa au wapi unasugua. Ukishamaliza unakaa zako dakika 10, kama ni dakika 20, inategemeana na muda wako ambao utakuwa nao, lakini maximum ukikaa dakika 20 kidogo inakuwa afadhali. Zeni unanawa au unaoga kabisa, mambo safi. Sasa hii utaitumia kwa muda gani? Tumia kama ukipata muda, fanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ndani ya wiki moja utaona matokeo. Michirizi yani inaisha kabisa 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 kabisa, labda mwenyewe tu jichanganye. Kama utakuwa na swali unaruhusiwa kuuliza, kuna comment unauliza. Kama utakuwa na ushauri au lolote unaruhusiwa ukatoa ushauri wako.